The authority of God, blessing of God, the salvation of God.
Baraka ya Mungu, wokovu wa Mungu, lazima aingie ndani ya ufalme.
He must enter the kingdom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaingia ndani ya ufalme wa Mungu na kuwa mwana wa mfalme.
You enter inside the kingdom of God to become the son of the king.
Then unakuwa na haki ya kurithi,
Then you have the right to inherit,
haki ya kupokea kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Yesu.
right to receive from the Lord, from God, from Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Na malaika wanao wajibu wa kukuhudumia
And the angel have the responsibility to serve you because you are the son of God.
kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Neno la Mungu linasema wote waliompokea
The Word of God says, all those that they receive, he gave them the power to become sons of God.
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Kwa hatua ya kwanza ni watu kumpokea nani?
The first step is for people to receive Christ.
Yesu Kristo. Mtu anatambua maisha aliyoyaishi
Somebody acknowledge what he lived before.
yalikuwa nje ya mpango wa Mungu.
It was outside the plan of God.
Sasa ili aishi sawasawa na Mungu anavyotaka,
For that person to live the right way that God wants, he must turn to God.
lazima amgeukie Mungu. Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Hapo ndipo nasema tubu, si ndio? Tubu, acha dhambi.
That's what we say, repent.
Manake unageuka, unamgeukia Kristo, unaenenda kama Kristo anavyotaka.
Yes, you turn to Christ.
Bwana asifiwe.
You do as what Christ wants.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise Lord. Amen.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza
That is the first step
ambayo mtu anashuhudiwa na Roho Mtakatifu.
that a person is revealed by the Holy Spirit.
Yaani Roho Mtakatifu ndio anamshuhudia, anamhukumu mtu kwa habari ya dhambi
It is the Holy Spirit that gives conviction to that person
baada ya kusikia neno la Mungu.
after listening to the word of God.
Haleluya.
Praise Lord.
Na ndipo yule mtu anafanya maamuzi kulingana na vile Roho Mtakatifu alivyomhukumu.
And that person make a decision now as the way Holy Spirit convicts that person.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamgeukia Yesu,
So whoever who turn to Christ,
ni Roho Mtakatifu ndio amefanya kazi ndani yake.
it is the Holy Spirit that has done that.
Sio mtu yoyote, sio ujumbe wa mtu yoyote, sio mahubiri ya mtu yoyote.
Not anybody else. Not anybody's messenger. Not anybody's preaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana katika kufundisha na kuhubiri kwako watu hawawezi kuokoka.
That's why in your preaching and your teaching, people will never get served.
Utafundisha, utahubiri mpaka utatoka jasho la damu,
You teach and preach, and this sweat inside you.
lakini watu hawaokoki.
But people, they don't get born again.
Kwa nini?
Why?
Unatakiwa utambue, sio wewe, sio ujumbe wako unayemfanya mtu abadilike, ila ni Roho Mtakatifu kwenye nafsi ya yule mtu.
You need to understand it's not you. It's not your message that will make people change. But it is the Holy Spirit that inside is that person's soul.
Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndio anafanya kazi ya kumhukumu mtu.
For that Holy Spirit convict the person.
Mtu anaposikia ule ujumbe, Roho Mtakatifu ndio anamwambia
When person receives that message, it's the Holy Spirit that you are the sinner.
wewe ni mwenye dhambi, unastahili upokee wokovu.
You deserve to receive salvation.
Bwana asifiwe. Na ndipo yule mtu anafanya maamuzi.
Praise Lord. And that person make decision now.
Lakini Roho Mtakatifu asipohusika, hakuna matokeo.
But if the Holy Spirit is not involved, there's no results.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Na ili Roho Mtakatifu afanye kazi,
For Holy Spirit to do his work, we must understand his place.
lazima tutambue nafasi yake. Sisi kama watumishi lazima tujue nafasi au kazi yake.
As a minister, we need to understand the place of his work.
Kwa hiyo unapofundisha, unapotoa neno ambalo Roho Mtakatifu amekusudia watu walipokee,
So when you teach the word that the Holy Spirit wanted,
au ili watu wapokee waokoke,
so that people can receive and be served,
kunakuwa na matokeo.
there will be results.
Lakini kama unafanya kitu ambacho wewe unataka,
But if you want something that you want,
unafundisha neno ambalo wewe unajisikia, unaona hili litafaa, hautaona matokeo, kwa sababu ni kazi yako
you teach the word that you feel to get. You said this one will be enough. You won't see any results because it is your work
na halijawa inspired au halijasukumwa na Roho Mtakatifu.
and it has not been inspired. It has not been pushed or moved by Holy Spirit.
Bwana asifiwe. Kwa anayefanya ni nani?
For the person that is doing it work is who?
Ni Roho wa Bwana.
It is the Spirit of Lord.
Kila jambo linalotokea
Every activity that is happening,
anayelifanya ni nani?
the one that is doing it is who?
Roho wa Bwana.
The Spirit.
Bwana asifiwe. Kwa siri ya huduma yetu tunayoifanya ni kwamba inaongozwa na Roho wa Bwana.
Praise Lord. So our ministry is be led by the Spirit of God.
Imekuwa inspired na nani?
It has been inspired by the Holy Spirit.
Na Roho wa Bwana. Kwa hiyo matokeo yake yataletwa na nani?
So the result will be by the Holy Spirit.
Na Roho wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Haya majibu ni ya yule mtu aliyenipigia simu.
So those answers for that person that called me, that was ask me question.
Akawa ananiuliza. Kwa hiyo majibu yake ni yapi?
What are the answer for him?
Sio huduma yangu.
It's not my ministry.
Ni ya nani? Ni ya Mungu.
It's for who? It's for God.
Aliyeisukuma ni nani?
The one that pushes it, it is a spirit of God.
Ni Roho wa Bwana. Na matokeo yataonekana kwa sababu yeye ndio anayetenda.
And the result will be seen. Because he's the one that is working.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hamjaona.
You have not seen.
Miezi michache ijayo
Few months to come,
mtaona kitu ambacho Roho wa Bwana atakifanya mahali hapa.
you will see what the Holy Spirit will do.
Wewe ambao unakuja unafikiri umekuja kutalii, unanata,
You that you are coming as if you come for tourists, you don't understand what you do.
hauelewi unachokifanya. Nikwambie, Mungu amekuweka hapa kwa makusudi, na Mungu amekupendelea kukuweka mahali hapa.
God has brought you here for a purpose. God has given you favor to be here.
Mungu anachotaka ni kubadilisha maisha yako.
God wants to change your life.
Okay. Akasema kwa nini mnafundisha mafanikio? Kwa nini mnafundisha mafanikio?
And he said, why do you preach about success?
Baraka, kuinuliwa. Okay. Kwa hiyo nifundishe nini?
So what do you want me to teach?
Uponyaji, miujiza ndio mnayofundisha.
Healing?
Ni kitu gani kingine utasema?
What else will they say?
Unless unafundisha dini, unafundisha kanuni na sheria za dini, sawa?
You teach about principle of the religion.
Lakini kama ni za ufalme wa Mungu,
But if it's for kingdom of God,
ni kwa utukufu wa Mungu.
it is by the glory of God.
Na ili ufalme wa Mungu uonekane, ufalme wa Mungu udhihirike, lazima kuwe na udhihirisho wa nguvu zake
So that the kingdom of God should be seen. The kingdom of God should be manifest. There must be manifestation of his power.
ambazo ni matokeo ya kazi ya Roho wa Bwana.
And that is the result of the work of the Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Sasa kwa nini umeokoka? Kwa nini umetoa maisha yako kwa Yesu?
Why are you born again? Why you have given your life to Christ?
Labda tusaidiane hapo.
Let's say, person.
Ni fashion, ni lifestyle,
Is it a fashion? Is it a lifestyle?
ni mfumo wa maisha
It is a system of life in the kingdom of God.
ndani ya ufalme wa Mungu. Wewe kuacha maisha ya dhambi
For you to live the life of sin
na kuishi maisha ya haki, ya utakatifu,
and to live the life of righteousness, of life of life righteousness, it is a system of life inside the kingdom of God.
ni mfumo wa maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Ili uishi ndani ya ufalme wa Mungu, lazima ufuate mfumo, si ndio?
In order to live in the kingdom of God, you must follow the system, isn't it?
Si ndio?
Isn't it?
Sasa baada ya wewe kuyatoa maisha yako kwa Yesu,
After giving your life to Christ,
what next?
nini kinafuata?
Nini baada ya hapo?
What next after that?
Ni kitu gani baada ya hapo kinafuata?
What will become next?
Nikwambie siri.
Let me tell you a secret.
Watu wengi sana ambao wameokoka
Most of the people that are born again,
wamestuck, wamekwama
they have been stuck somewhere
kwa sababu hawajagundua maana ya maisha
because they have not know the meaning of life,
au kwa nini wameingia ndani ya ufalme wa Mungu.
or they don't know why are they entering the kingdom of God.
Kwa maisha yao hayana matokeo,
So their life has no results.
kiasi kwamba
It reached a point.
wamefikia hatua wanaenda kama liturujia, kama kawaida.
They reached a point that is just a formality, not normality.
Kwa sababu gani? Maisha yamekosa maana.
Because life has no meaning now.
Hawajui ni kitu gani wanatakiwa wafanye.
They don't know what they are supposed to do.
Mungu atusaidie.
Lord, help us.
Lakini Mungu ametuleta hapa
But God has brought us here
ili maisha yetu yainuliwe, maisha yetu yawe na maana.
so that our life could be transformed to have a meaning.
Mungu alivyokuleta duniani,
When God brought you to this world, He brought you for a reason.
alikuleta kwa kusudi, na unatakiwa uishi kulitimiza hilo kusudi.
And you need to live to fulfill that reason, that purpose.
Na kuna ufalme ambao ulijiingiza
And there's a kingdom that intervened
kuzuia kusudi la Mungu
to prevent the purpose of God into the life of somebody in this world.
kwenye maisha ya mwanadamu hapa duniani. Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa huo ufalme uko kutenda kazi kinyume na kusudi la Mungu.
So that kingdom is going to do against the will of God.
Sasa unapozaliwa kwenye ulimwengu,
So when you are born into this world,
neno linatuambia wewe ni mwenye dhambi, si ndio?
the Lord told us you are a sinner.
Hauna haki mbele za Mungu.
You don't have right in front of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu mwanadamu alianguka tangu mwanzo.
Because human beings sin from the beginning.
Kwa hiyo wote wanaozaliwa wamepungukiwa na utukufu wa Bwana.
So all of them that are born, they are less with the kingdom.
Si ndio neno lazima Warumi? Kila anayezaliwa ulimwenguni na mwanamke
Everybody that is born in this world by the woman,
amepungukiwa na nini? Utukufu wa Bwana. Kwa sababu ya nini?
he lacks, the growth
Dhambi iliyoingia ulimwenguni kabla hata hatujatokea wengine.
because of the sin that happened.
Kupitia Adamu dhambi iliingia ulimwenguni.
Through Adam, the sin entered into the world.
Lakini neno linatuambia kupitia Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo,
But the Lord told us through the second Adam, Jesus Christ,
uzima, msamaha, baraka, wokovu umekuja duniani.
blessing, health, salvation, it has been brought to this world.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Kazi ya ufalme wa giza ni nini?
The work of the kingdom of darkness is what?
Hiyo ndio kazi yao.
That is their work.
Kila kitu cha Mungu, kila kitu kinachohusiana na kusudi la Mungu, hiyo ndio kazi yao.
To kill. Everything that has a purpose of God, that is
Hiyo ndio ajenda ya ufalme wa giza.
the agenda of the kingdom of darkness.
Kuharibu, kuiba, kuua.
To destroy, to steal, to kill.
Bwana atusaidie.
Lord, help us.
Lakini alipokuja Kristo alikuja ili iweje?
But when Christ came, what did he come to do?
Alikuja kufanya nini?
What did he come to do?
Alikuja kurejesha, si ndio?
He came to take back.
Alikuja tuwe na nini? Na uzima.
He came so that we can have health.
Tena tuwe nao uzima tele. Isaya anasemaje?
Abundant.
Alikuja kufanya nini?
Isaiah said he came to do what?
Kutafuta kilicho. Alikuja kufungua, sio?
To find that is lost.
Walio.
To deliver those that have been captive.
Alikuja kufanya nini kingine? Kuponya wafungwa.
For the captive to be free.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Hiyo ndio gospel ya Yesu.
That is the gospel of Jesus Christ.
Na hiyo ndio injili tunayofundisha na kuhubiri mahali hapa.
And that is the preaching that we are preaching and teaching.
Mtu anapookoka, anapogeuka,
Somebody that is born again,
amefanya maamuzi ya kumgeukia Yesu, kuishi maisha ya ufalme wa Mungu.
yes, make decision to turn to God, to live the life of the kingdom of God.
Amefanya maamuzi, si ndio?
He has made decision.
Lakini anatakiwa afanye nini sasa?
But what is he supposed to do?
Aanze kuishi, atembee ndani ya ufalme.
To live, to walk inside the kingdom of.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Kwa watu wengi wameokoka, wametoa maisha yao kwa Yesu,
Most of people are born again,
lakini wameishia kwenye hatua moja ya kuyatoa maisha yao kwa Yesu.
but they've stuck in one step
Tumeokoka, tunaenda wapi?
to bring their life to Christ. That we are born again, we are going to heaven.
Tunaenda wapi? Tumeokoka, tunakwenda wapi?
We are born again, we are going to heaven.
Mbinguni. Kwa hiyo tumebaki sehemu moja,
So we are stuck in one place.
badala ya kufanya nini? Ya kutembea, ya kuishi ndani ya ufalme,
Instead of now walking to live inside the kingdom.
ili maisha yako yawe na maana.
So that your life can have meaning, you must live.
Ni lazima uishi. Kama ulikuwa hujaanza kuishi, unatakiwa uanze kuishi ndani ya ufalme.
If you have not started to live, you are supposed to start living inside the kingdom.
Kwa watu ambao waligeuka na kuishia kwenye wokovu pale, maisha yao hayana maana, hawana kitu kingine cha kufanya.
So those people that have turned, they just left in their salvation. They don't have meaning. Their life has no meaning.
Wanasema tunamshukuru Mungu, tumeokoka, tunaenda wapi? Mbinguni.
They just say, we are thank God, we are going to heaven.
Mwisho. Hakuna kitu kingine zaidi yao.
Nothing more.
Lakini Yesu alikuja kufanya nini?
But God, Jesus came to do what?
Amekuja kurejesha nini?
He came to take back
Mamlaka yako.
your authority.
Kwa nini alisema nimekuja kufungua waliofungwa?
Why did he say that he came to let the captive free?
Kama lilikuja kuleta wokovu ili twende mbinguni, kwa nini asingeleta wokovu akawachukua watu? Kila anayemkiri Yesu anafanya nini?
Why did
Anachukuliwa, anaondoka.
he came to bring salvation and take people to heaven?
Kwa nini?
Why?
Ameleta wokovu ndio, lakini ameleta deliverance, watu kufunguliwa, watu kuwekwa huru, watu kuponywa.
He has brought salvation, yes. But he has brought deliverance too. People can be delivered. People to be set free. People to be healed.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini ameleta uponyaji?
Why did he brought healing?
Kwa nini mwaka uliokubaliwa, wakati uliokubaliwa? Kwa nini?
Why the set time? Why?
Maana kuna maisha
That means there is life that those people are supposed to live.
ambayo hawa watu wanatakiwa waishi. Mungu atusaidie.
Lord, help us.
Lakini ili waishi, ili wafanikiwe kuishi hayo maisha,
But in order for them to live, to succeed living that life,
lazima haya mambo yafanyike.
all those things are supposed to be happening.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu uko ufalme,
Because there is a kingdom,
ufalme wa giza Ambao unapiga kazi na uko serious na kazi yao kuliko hata watu wanavyoishi.
the kingdom of darkness, That is working, that is very serious in their work. More than people.
Ufalme wa giza uko serious kuliko hata Wakristo wanavyoishi.
The kingdom of darkness is very serious. Even the life the Christian Christ live.
What do you expect? Unategemea nini?
What do you expect?
Sasa Mungu alivyokuokoa,
When God saved you, you say, I'm born again.
unasema nimeokoka, nampenda Yesu, sasa nimeokoka. Uko ndani ya Kristo, si ndio?
You're inside the Christ.
Ehe. Then
Then what?
anapokuokoa, anapokuweka ndani ya ufalme wake, unatakiwa sasa uwe kila alichokuita uwe.
When he saved you to his kingdom, you are supposed to be that that he has brought you to be.
Alikuleta hapa kwa kusudi.
He has brought you with a purpose.
Inawezekana ni kiongozi, si ndio?
You might be a leader.
Kwa hiyo unapotoa maisha yako kwa Yesu, maana umeingia ndani ya ufalme, si ndio?
So when you give your life to Christ, you enter into the kingdom.
Unaishi ndani ya ufalme kwa ajili ya mfalme kutekeleza kile alichokuleta kukifanya
You live inside the kingdom for the kingdom, to fulfill that has brought you to do to this world.
hapa duniani. Na adui hawezi kukuruhusu
And the enemy will not allow you to do that, the purpose of your life, to fulfill the purpose of your life.
ufanye kusudi la maisha yako, utimize kusudi la maisha yako, kwa sababu ukitimiza utakuwa unatimiza agizo la Mungu,
Because if you fulfill, you fulfill the mandate of God.
utakuwa ukiongeza na ukiupanua ufalme wa Mungu.
You are going to expand the kingdom of God.
Sio tunasikilizana?
Are we hearing each other?
Kwa hiyo adui anachokifanya, anapiga vita juu chini kuzuia usifanye chochote.
So what the enemy is doing, he's fighting up and down to prevent, so that you cannot do anything.
Kuokoka tu hana shida.
Salvation, no problem.
Si umeshatoa maisha yako kwa Yesu?
You have given your life to Christ. That's
Kwa sababu wewe kuokoka ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu, si ndio? Ni Roho wa Mungu, sio wewe.
salvation. It is a spirit of God that is doing, not you.
Sio kwamba ulifanya maamuzi wewe, no.
It's not that you made decision, no.
Anasema sio nyinyi mlionichagua, bali mimi ndio niliwachagua.
He said, it's not you that have chosen me, but I have chosen you.
Sasa Mungu amekuchagua, manake ana kusudi na wewe kwenye ufalme wake.
So God has chosen you. That means he has a purpose for you in his kingdom.
Watu wengi wanafikiri wameokoka tu, wanajiona wao wana haki sana. No.
Most of you think that when they are born again, they have the right.
Hauna haki. Kwanza anasema ukiwa dhambini matopeni, mimi nimekupenda, sio?
They don't have right.
Nimekutoa dhambini, nimekuleta kwenye ufalme.
God love you, take you from the sin to his kingdom.
Umekuwa mwana wa Mungu, kiumbe kipya, ili iweje?
You have become a son of God, a new creature. So that what?
Utimize kusudi la Mungu.
Fulfill the purpose of God.
Manake Mungu amekuona wewe ni kifaa,
That God has so you see as an instrument.
ndio maana amekuokoa ili uje utumike ndani ya ufalme wake.
That's why he has saved you, so that you can be used inside his kingdom.
Sasa unapokuwa ndani ya ufalme wake na hautumiki,
So when you're inside his kingdom, you don't serve.
una tofauti gani na aliye nje?
What is the difference between you?
What is the difference kati yako wewe na ambaye hajaokoka?
What is the difference between you and the person that is not born again?
Hamna tofauti,
There is no difference.
kwa sababu hauna matunda.
Because you don't have fruits.
Na Yesu anasemaje kuhusu matunda?
And Jesus, what does Jesus say about fruits?
Anasemaje? Si umeokoka utakatwaje tena? Si umeokoka uko ndani ya ufalme, si ndio?
You are born again. You are inside the kingdom.
Yesu anasemaje? Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima, si ndio?
What does? Yes.
Kila tawi lililo ndani yangu lisilozaa, sio?
Every branch that is inside me that is not fruit, will remove it.
Ulifanyaje? Huliondoa. Lakini kila tawi lizaa hufanya nini?
No. Every branch that reproduces, he will make it
Hulitunza ili lizidi, hulitunza ili lizidi, hulitunza ili lizidi.
to be fruitful. To be fruitful. You keep it so that it can be fruitful.
Alafu anasema ninyi ni Anasema mimi ni, nyinyi ni, yeye ni mzabibu, sisi ni nani?
He said, I am a vine. You are the branches. He is a vine. We are the branches.
Matawi. Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Ni ujumbe mzito kidogo.
The heavy message today.
Sio wote waniitao
Not all that has called me Lord, they will enter into the kingdom.
watakao. Kwa unavyoingia ndani ya ufalme,
So when you enter the kingdom,
Mungu anataka ufanye nini?
God wants you to do what?
Utembee, uishi ndani ya ufalme.
To start walking, to live inside the kingdom.
Ndio maana anasema kuzaliwa upya.
That's why he said you will be born again.
Kuzaliwa upya kwa mara ya pili.
You are born again, born for the second time.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Unaposema Baba, Niko hapa, nisamee, ni mwenye dhambi, hiyo ni toba.
When you say, God, I'm here, forgive me. That is just a repentance.
Ni kama vile mtu umemkanyaga, si ndio?
As you have stepped into somebody, you say, I'm sorry, I didn't see you.
Alafu unamwambia, ah, samahani sana sikukuona, si ndio? Pole, nisamee, si ndio? Umeomba msamaha.
You just apologize.
Lakini tunavyoongea ufalme, unaishi au unaishia tu kumwambia Mungu nisamee, nisamee, nimekosa, hey, kuanzia leo nitakuishia wewe.
When you speak about the kingdom, you live. You have told God to forgive you, yes.
Unaishi sasa?
Are you living the life in the kingdom?
Are you living in the kingdom? Are you alive?
Uko hai?
Una matunda?
Do you bear fruits?
Mungu atusaidie.
Lord, help us.
Sasa ili utimize kusudi la Mungu,
So that you, in order to fulfill the purpose of God, you need God to help you.
unahitaji Mungu akusaidie. Unahitaji Roho wa Bwana aingilie kati.
You need the Spirit of Lord to intervene.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Anasema pasipo mimi nyinyi hamwezi jambo lolote.
He said, without him, you cannot do nothing.
Kwa hata wewe unapotubu ili uzaliwe upya sasa, uanze kuishi ndani ya ufalme, unahitaji Roho Mtakatifu pia.
So even you, when you repent, in order for you to be born again, to live inside the kingdom, you need the Holy Spirit too.
Ndio yeye anakusaidia.
He's going to help you.
Yeye ndio anakusaidia kupokea wokovu.
He's the one that helped you to receive salvation first.
Lakini baada ya kupokea wokovu
But after receiving the salvation, you need to do what?
unatakiwa ufanye nini? Uishi, si ndio? Ndio anasema uzaliwe mara ya pili.
To live now. You must be born again.
Uwe alive.
You need to be alive.
Anza kuishi.
Start living now.
Anza kuzaa matunda, sio?
Start bearing fruits.
Tawi ambalo haliishi halizai.
The branch that doesn't live,
Lakini tawi ambalo linaishi, lina uhai, linazaa.
but the branch that is living, that is automatic.
Yaani hiyo ni automatic. Kila majira, kila msimu lazima litafanya nini?
Every season, it must bear fruits.
Litazaa. Na anayechochea ili lizae sana ni nani?
And the person that is fueling it to bear more fruits is who?
Ni nani?
Holy Spirit.
Ni Mungu mwenyewe.
It is God Himself.
Ndio maana amesema mimi ni Yesu ni nani?
That's why he said,
Mzabibu.
He's a vine tree.
Maanake yeye ndiye amebeba character, yeye ndio amebeba sifa zote.
He has all the characteristics. Yes.
Yeye ndio amebeba nini? Uwezo
Ability.
wa kuzalisha. Wewe ni nani? Tawi.
You are the branch.
As long as umeunganishwa kwenye mzabibu,
As long as you have been connected to the vine,
utafanya nini? Utazaa.
you are going to bear fruits.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ni nani?
God is who?
Mkulima ndio anaangalia
God is now the farmer that is watching all the environment.
mazingira yote. Si tuko pamoja?
Are we together?
Anaangalia mazingira yote, mambo yanayokuzunguka.
He's watching all the environment. People that are around you.
Ni kitu gani kitakuzuia?
What will prevent you?
Mungu anakiondoa. Ni kitu gani kinatakiwa kiwekwe ili ufanikiwe?
God will put it aside. What is supposed to be there so that you can succeed?
Mungu anakisogeza.
God is going to push it to your side.
Kwani mkulima anafanya nini?
What does a farmer do?
Akiona maji yamekauka anafanya nini?
He said, when there is no water, you put water there.
Anaweka maji. Akiona majani anasonga mmea au mazao, anaondoa majani, si ndio?
If there are grasses on his, you remove the grasses.
Anaweka mbolea
You put some fertilizers
ili matunda yazaliwe, yaonekane.
so that the tree can bear fruit.
Bwana asifiwe. Na hii ndio kazi ya ufalme wa Mungu.
Praise the Lord. And that is the work of the kingdom of God.
Sasa sisi ambao tumeingia ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu anataka tuwe effective.
Us that we have entered the kingdom, God wants us to be effective.
Sisi tunaelewana?
Are we understand each other?
Anataka tuwe effective.
He wants us to be effective.
Tuwe na athari, tuwe hai,
We can have some impact. We will be alive so that we can bear fruits.
tuzae matunda. Kazi ya adui ni nini?
What is the work of the devil?
Anazuia usizae matunda.
He is preventing you to bear fruits.
Wale ambao wameshapotea hana shida nao.
Those ones that have been lost, yes.
Wewe unafikiri adui yuko hapa? Eti wale ni wake tayari. Unafikiri shetani anajihangaisha na wale?
The devil doesn't deal with people that are in darkness.
Shetani na ufalme wake wanafanya kazi kuutarget sisi, kwa sababu sisi ndio tunazuia
Devil and his kingdom is all target is us. Because we are the one that prevent him.
ajenda zake.
All the agenda of him.
Kwa hiyo kazi yote ya ufalme wa giza, ajenda zote za ufalme wa giza
For every work of the kingdom of darkness,
ni dhidi ya wana wa nuru,
it is against the people from the
people of light, children of light.
light. Yeah, children for the light.
Si tunaelewana?
Do we understand each other?
Kwa hiyo ndio ajenda ya nani?
That is the agenda of the devil.
Ya shetani. Na Mungu anataka nini?
And God want what?
Tufanikiwe, sio?
To be successful, to be lifted up, to win.
Tuinuke, tushinde. Sasa atatuletea ujumbe gani?
What message will he bring to us?
Anatuletea msaada gani?
What help will it bring us?
Nafikiri mnaelewa.
I think you understand.
Ili ufanikiwe
In order to succeed,
unamhitaji Mungu.
you need God.
Anayezuia mafanikio yako ni nani?
The one that prevents your success is who?
Adui.
The enemy.
Ni ufalme wa giza.
The kingdom of darkness.
Si watu wa Mungu tunaelewana?
Do we understand each other?
Kusudi la Mungu ndani yako linahitaji nguvu na msaada wa Mungu,
The purpose of God inside you, it needs the power and help of God.
na ni Roho wa Bwana peke yake ndio anaweza kukusaidia.
And it is the Holy Spirit alone that will help you.
Bila Roho wa Bwana huwezi kuinuka,
Without the Spirit of the Lord, you will not lift, you will not get up.
huwezi kufanikiwa.
You will not succeed.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Kwa hiyo wote tunatakiwa tuzae matunda.
All of us, we are supposed to bear fruits.
Unazaaje matunda?
How do you bear fruits?
Mungu ameweka mbegu ndani yako.
God has put seed inside you.
Hiyo mbegu ndio kusudi la maisha yako.
That seed is the purpose of your life.
Mungu anataka hiyo mbegu aliyoweka
God wants that seed inside you to bear fruits.
izae matunda. Ndio maana anatukusanya mahali hapa
That's why He's brought us here.
kufanya nini? Kupalilia, kuondoa magugu, kuweka mbolea, kumwagilia, kupruni.
So that we can remove all the things that we can put fertilizers to water the garden, to prune.
Sio kama mnanielewa. Ndio maana Mungu anatuleta hapa.
That's why God brought us here.
Na baada ya hiyo kazi, mkulima anakaa, si ndio?
And after that work, now the farmer will sit.
Anaangalia mazao yanavyoendelea,
He start watching his crops.
yanavyokuwa.
How are they going up?
Akiona hayaendi vizuri, anaweka mbolea,
When he sees that it's not going well, he's going to put some fertilizers.
si ndio?
Isn't it?
Anatafuta, mbona kama kuna wadudu wanakula mazao,
He's going to look, even if there are some insects that are destroying them, he puts some medicine there.
analeta dawa. Anafanya nini? Wanasema famigi nini inaita dawa, anapulizia dawa.
Fumigation.
Similar case ipo kwetu. Mungu anavyoona mambo haendi sawa,
When God sees things are not going well,
anapotuleta pamoja anakuwa na jambo.
He brought us together here. He has a plan, something.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuandaa.
He prepares you.
Na vitu vingine ambavyo Mungu anakupa vinaweza vikawa sio vya leo,
Other thing God will not give you, is it for today? No.
vinaweza visio vya kesho, lakini anakupa kwa sababu anajua kuna siku utakutana nayo, kuna changamoto utakutana nayo, unatakiwa uwe na solution.
It might not be for tomorrow. But He's giving you because He knows there is a day they're going to meet with this. There's a challenge that you're going to meet. You're supposed to have the solution.
Kuna shida unawezekana unayo hapo
There's a problem you might have that prevents you to reach your destination.
ambayo inakuzuia kufikia hatima yako. Kuna nguvu inawezekana kuzuia usifikie kusudi la maisha yako.
It might be a power that prevents you to reach your goal.
Kwa Mungu anadili nayo sasa
So God is going to deal with it now
ili uwe huru.
so that you can be free.
Sasa mtu anakuambia fundisha kuokoka, fundisha,
Somebody will tell you, teach me how to be born again.
waite watu waokoke, waite watu waokoke, waite watu waokoke.
Call people to be born again here.
Bwana asifiwe. Ndio akasema hii ni bigger picture, ni picha kubwa,
This is the big picture.
ni kusudi kubwa.
It is a great purpose.
Ndio kuna watumishi tofauti tofauti, lakini nikakwambia Mungu amekuleta hapa kwa sababu Mungu anataka kukuandaa
We have different level of ministers. God has brought you here because He wants to prepare you for your great success, for your great blessing,
kwa mafanikio yako makubwa, kwa baraka zako kubwa, kutimiza kusudi lako lenye thamani kubwa machoni pa Mungu.
to fulfill your destiny in front of God.
Ndio maana Mungu amekuleta hapa.
That's why God brought you here.
Ndio maana nikasema jihesabu mwenye bahati.
That's why I told you, count yourself, you are lucky to be here.
Mungu amekupa kibali kuwepo mahali hapa. Mungu hajaiweka hii center kuwa ya kimaonyesho tu.
God has not put this center to become just show off.
No, hii ni sehemu ya mabadiliko.
This is a place of transformation.
Sio tunasikilizana?
Do we?
Mabadiliko ya maisha ya watu.
The change, transformation of the life of people.
Watu waishi kile ambacho Mungu aliwaita kufanya.
People should live what God has brought them to do in this world.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haijalishi ulijaribu kwa muda gani, haijalishi ulizuiwa kwa muda gani, the moment unaingia hapa,
It doesn't matter you tried for how long. It doesn't matter you be prevented for how long. The moment you enter to this place, God is going to open your life because you are in the right place that God has planned
Mungu anaenda kufungua maisha yako, kwa sababu uko mahali sahihi ambapo Mungu amepakusudia kubadilisha destiny za watu wa ulimwengu huu.
to change the destiny of people around this world.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama naongea na watu, punga mkono hivi.
If I'm talking to someone, raise your hand up.
Kama unanielewa, punga mkono.
If you understand me, wave your hands up.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa lazima tukue, tufike hatua ya kuelewa kwa nini tunaishi maisha hapa duniani.
So we must grow now to reach to the point that we understand why we live in this world.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Tuna kusudi la kutimiza
There is a purpose to fulfill
na sio kwenda mbinguni.
and not just going to heaven.
Kitabu cha Mhubiri kinasema
In the Ecclesiastes says,
wafu waliokufa hawana maana.
people that they've died, they don't have any meaning.
Hawana maana.
They don't have any meaning.
Hawajui chochote.
They don't know anything.
Hawana mipango yoyote.
They don't have any plans
Kwa sababu mwisho walishafika mwisho wa maisha yao.
because they've reached their end.
Wenye maana ni watu gani? Walio hai, wenye uzima. Maana hao wana impact.
Those that are alive have meaning.
Yes. Lakini maisha yako yanakuwa na meaning kama unatumikia kusudi la Mungu.
But your life will have meaning if you are working on the purpose of God.
Kama Mungu amekuleta uwe mwalimu,
That God has brought you to become a teacher,
na ni mwalimu, unafundisha, unaweka maarifa kwenye vichwa vya watu,
and you are a teacher. You teach. You bring knowledge to people's head.
maisha yako yana maana.
Your life has meaning then.
Manake umecontribute, umeathiri maisha mangapi? Watu wangapi?
Because you have contributed and touched the life of people.
Umeongeza IQ, ufahamu kwa watu wangapi?
Yeah, you have increased the IQ of so many people.
Umezaa matunda.
You have bear fruits now.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Na siku ile ukiulizwa na Mungu, siku ya hesabu, una kitu cha ulifanya, maisha yako yana maana.
When God asks you in the day of judgment, what did you do? Yeah, your life will have meaning now.
Lakini waliokufa wanasubiri nini?
But those that died, what are they waiting?
Wanasubiri nini?
What are they waiting for?
Wanasubiri tu udhihirisho wa Kristo aje na ufalme wake basi, na hukumu ya mwisho,
And the last judgment.
si ndio? Lakini wanaweza kuongeza kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu, kwenye maisha ya duniani?
But will they add anything in the kingdom of God? In the life of this world?
Hawana.
No.
Lakini wewe una nafasi hiyo.
Because you have that chance.
Una nafasi ya kuweka hazina kwenye ufalme, una nafasi ya kuathiri ufalme wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, una nafasi ya kufanya maendeleo kwenye ulimwengu wa mwili,
You have a chance to develop in the spirit of physical world.
ukafanya maendeleo hapa duniani,
You can even do some development in this world so that people can be blessed.
watu wakabarikiwa, watu wakafurahia kipawa chako, si ndio?
People will celebrate your gift. Yes.
Na hata utakapoondoka utakiacha hapa, kinaendelea kuzaa matunda bado,
Even if you leave this world, what you have done will continue to bear fruits.
vizazi na vizazi.
Generation to generation.
Mungu atusaidie.
Lord, help us.
Na hazina yako utaikuta wapi?
And your treasure, you see it what? In heaven.
Mungu atusaidie.
Lord, help us.
Sasa unahitaji
You need
uishi kusudi la maisha yako.
live your purpose.
Adui yuko kuzuia kazi hiyo.
The enemy is to prevent the purpose, which is supposed to be done.
Sasa kipi ni kizuri? Kipi kinatakiwa kifanyike? Mungu atusaidie tuishi maisha mafanikio,
Lord, help us to live the life of success
tutimize kusudi la maisha yetu hapa,
so that we can fulfill the purpose of our lives here.
au tuhubiriane tu message ya kuokoka. Okoka. Sasa wewe umeshaokoka.
Oh, just preach about salvation, salvation.
Baada ya kuokoka nikuhubirie ni kitu gani?
After salvation, what should I preach? What should I teach?
Si mmeokoka hapa mmesema?
We are born again. We say we are born.
Na tumesali sala ya toba, si ndio?
And
Tumeokoka. Tunaenda wapi?
we are going to heaven.
Lakini tumeokoka, tumeingia kwenye ufalme.
But we are born again.
Tumezaliwa kwenye ufalme wa Mungu, tayari kwa kufanya kazi.
We are born in the kingdom of God, ready to do work.
Si tuko pamoja?
Are we together?
Tayari kufanya nini?
Ready to do what?
Kazi, sio kwenda mbinguni.
Work. Not to go to heaven.
Sasa watu ambao maisha hayana maana wanachokiwaza na kukifikiri, anatunza nini?
So people that their life that have no meaning,
Utakatifu. Anatunza utakatifu ili afike wapi? Mbinguni kwa Bwana.
they just keep their righteousness so that they can reach heaven.
Sitaki kutukana, sitaki kufanya hiki, sitaki kufanya hiki.
I don't want to do this. I don't want to do this.
Kwa anajitunza, anajiweka mtakatifu msafi, hataki vumbi.
I just keep myself righteousness.
Kwa nguvu zake mwenyewe.
For his power.
Anayekuhesabia haki wewe ni nani?
Who count you righteousness?
Anayekuhesabia haki ni nani? Ni Mungu, si ndio?
It's God only.
Kupitia Yesu Kristo.
Through Jesus Christ.
Hata msamaha, wokovu tumepokea kwa kazi ya nani?
Even salvation, we get it because of Christ.
Ya Yesu. Sio kwa juhudi zetu.
Not for our strength.
Lakini haimaanishi sasa tujiachie tu. No.
It doesn't mean you just release us.
Tunachotakiwa tutambue nafasi tuliyoipata ni kwa sababu ya Kristo.
We must understand our chance that we got is because of Christ.
Kwa neema, si ndio?
Because of the grace.
Sio kwa kazi na juhudi yetu.
Not for our might or for our power.
Kwa hiyo tukijua ni kwa neema,
So if you know it is for grace, given this one.
akitaka kukichukua mwenyewe, sana akichukua, lakini ametupa, anasema nimewapa bure, na hajatupa ili akichukue.
When you want to take it, because he has given us for free.
Kwa hiyo lazima tujidai, tutembee kwa ujasiri, tuko ndani ya nani? Ya Kristo. Lakini hiyo haitoshi, lazima tuzae matunda.
We must walk boldly behind Christ. We must bear fruit.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi tumeelewana mpaka hapo?
How many of you understood? You understand?
Kwa tunapokutana mahali hapa, hilo ndio kusudi la Mungu.
So when we meet in this place, that is the purpose of God.
Hiyo ndio kazi ya Roho wa Bwana.
That is the work of the Spirit of God.
Kwa nini anaondoa magonjwa?
Why does he remove the sickness?
Magonjwa yanatoka wapi?
Where does sickness come from?
Kwa adui.
To the enemy.
Kwa unafikia ni nini? Mtu anasema ni magonjwa, bakteria. Si ndio? Si ndio? Sasa nikuulize, jana umeumwa na mbu wangapi?
Let me ask you. How many mosquito bite you yesterday?
Juzi umeumwa na mbu wangapi?
How many mosquito bite you day before yesterday?
Mwezi uliopita umeumwa na mbu wangapi?
Last month, how many mosquito bite you?
Uliumwa malaria?
No. Did you have malaria? No.
Okay, umekula zile cabbage, sio kachumbari nyinyi mnaita chachandu.
You have eaten cabbage.
Unajua zilitengenezwaje?
Uh-huh. Do you know how were they made?
Umekula huu mwaka wangapi? Haujawahi kuumwa hata typhoid.
How many years now? You didn't have even typhoid.
Lakini mtu anaibuka anaambia bwana huyu ana typhoid, anaumwa na typhoid.
But some people have this sickness.
Magonjwa yanatoka wapi?
Where does sickness come from?
Sisemi kwamba magonjwa yapo, yapo, lakini yanatoka wapi?
Where do they come from?
Kwa nini Yesu ameweka uponyaji?
Why Jesus Christ brought us healing?
Ili utimize kusudi la maisha yako.
So that you can fulfill the purpose of your life.
Unahitaji uponyaji.
You need healing.
Ili utakapofika sehemu ambapo umepata mashambulizi,
It will reach a place where they have attacked you.
uponyaji upo
So healing is there
kukupreserve, kukulinda, kukuweka hai ili utimize kusudi la maisha yako.
to protect you, to keep you alive, so that you can fulfill the purpose of your life.
Unapofika mahali
When you reach to the point you have been stuck,
umezuiwa, ufalme wa giza umezuia mambo yako, Mungu analeta ukombozi,
the kingdom of darkness stop you. God will bring salvation
anakuja kukutoa kwenye kifungo ili ufanye nini?
to release you from that bondage, so that you can fulfill his purpose.
Utimize kusudi la maisha yako. Watu wameshikwa na mapepo na nguvu za giza, si ndio?
So many people have been attacked by evil spirits.
Wengi, hata hapa tumesikia wengi, tumeona wengi.
We have seen many.
Okay, yale mapepo yanasemaje?
What are the spirit says?
Kwao wana akili sana.
These people they are brighter.
Kwa hiyo tumeshika, tumemwingia asifanikiwe, akili zao hizi zisifanye kazi.
So we have entered so that they cannot succeed. This is their mind, so that they cannot work.
Nikuulize, kwa nini wanaenda kushika akili?
Why are they going to hold their mind?
Kwa nini? Maanake mafanikio yao yapo kwenye nini? Hiyo eneo.
That means their success, when it's free with their mind,
Akiwa huru kwenye akili na ufahamu, huyu mtu atakachokifanya adui atasimulia.
that person, what he does, the enemy will just tell a story.
Mungu amekuleta wewe engineer, wewe designer.
God has brought you to become an engineer, a designer.
Ukiwa designer, haujui matokeo tu ya kazi yako.
When you are a designer, you don't know the effect of it.
Kazi yako inayotokana na kipawa chako ni kubwa sana, ina athari kubwa sana
Your work with your gift is very great. It is one of the greatest career.
na inazaa matunda makubwa.
And it has so many fruits.
Ndio maana adui yuko tayari kwa namna yoyote kuzuia.
That's why the enemy is ready to prevent you.
Kwa hiyo watu wameshikwa na nguvu za giza.
Just don't look.
Na niwape siri, wengine mapepo hajidhihirishi. Watu wengine wanafikiri wako huru, wako huru. Watu wamefungwa.
Kwa sababu tu mapepo ukiombewa hayatoki, hayalipuki, haimaanishi kwamba hujafungwa.
When you have been praying for and the demons don't manifest, doesn't mean that you don't have them.
Ugumu unaopitia, changamoto unazozipitia, ndio udhihirisho kwamba hapa kuna ngome, kuna kitu kisicho cha kawaida.
But the hardship that you are passing through, the challenge that you are passing through, it is it is right that there is a something that is not right.
Kwa sababu kama ni kujua ujuzi unao, elimu unayo, juhudi unayo, unafanya kazi kwa juhudi, kwa bidii, lakini kwa nini mafanikio hayaji?
If it's skills you have, education you have, You do your work diligent, but why your success doesn't come?
Watu wanakuambia hao, ili ufanikiwe lazima usome sijui nini, usome biashara, usome sijui mahesabu.
People say, In order to succeed, you must go to school.
Uwe mfanya biashara mzuri, ufanikiwe lazima ujue mahesabu. Sio wanasema hivyo? Lazima ujue.
To become a good